Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. أما بعد, tukiwa katika darasa ya sampuli ya wanaolinganiwa katika Uislamu, tulieleza kuwa wa kwanza katika watu sampuli 8 ambao utazungumza na wao, mmoja wao ni alim, yani yule ambaye wamnasihi na kumpatia da'wa na kumrakibisha na kumpatia mawaidha, hatoki kuwa ni mmoja katika watu sampuli 8. Na tukamtaja wa kwanza akiwa ni mtu ambaye ni alim. Na alim tulimzungumza katika sehemu tatu. Sehemu mbili tulizikamilisha katika durusi zilizopita. Leo tukimalizia sehemu yake ya tatu, nao ni kuwa al-ammatu yahtaju ila man yuslihuhum. Elewa ewe msomi ya kuwa majority ya watu, yani watu ambao ni wa kawaida katika ammati nas, katika jumla ya watu ambao wao wawahitajia ni wewe msomi, ni alim. Kwa hivyo alim ni kiungo kikubwa kinachotizamwa na watu. Alim akinyoka na akawa na misimamo na akawa atabikisha yale aliyoyasoma katika maisha yake, huwa ni picha njema kwa jamii. Na alim atakapopondoka ikawa vitendo vyake vaenda kinyume na elimu yake, ama vitendo vyake vaenda kinyume na sawa, vitendo vyake ni vya upotofu, vitendo vyake ni vya dhalal, haviko katika huda, haviko katika uongofu, basi huwa ni picha mbaya na ni hatari katika jamii. Kwa hivyo elewa ewe msomi ya kwamba wasiokuwa wasomi wa kuhitajia katika maisha yao kwa kuwapatia mauidha na kuwahofisha na kuwakumbusha maagizo mema aliyoagizia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa watakaomtii, na kama vile wanavyohitajia kupatiwa na kuelezewa makemeo makali aliyoyatoa Mungu kwa watu ambao watakao muasi. Kwa nini wahitajia mambo kama hayo? Kwa sababu kughafilika kwa pondokea zaidi kwa watu wa kawaida, kughafilika wakamsahau Mungu na wakasahau kesho akhira, wakasahau siku ya kiyama, wakasahau siku kufufuliwa. Kule kughafilika na kutoyakumbuka hayo, kutomkumbuka Mungu na kutoikumbuka siku ya kiyama, mara nyingi huwa iko kwa watu wa kawaida. Sasa iwapo wewe ni msomi uko kati yao watu wa kuhitaji ili uweze kuwakumbusha na kuwahofisha. Sasa itakapokuwa msomi ahitajiwa kwa kiasi kama hiko, na ikawa yeye afuata masalihi ya watu vile wanavyotaka na kwa kushibisha tumbo lake, mtu akija katika amatun nas akawa auliza suala na ikawa msomi ashamjua kwamba huyu ataka lipi, ataka mambo ya rukhsa, ataka mambo ambayo hayafai, ataka mambo ambayo yana shubha. Msomi akawa sahali katika kumsahilishia lile jambo, na hali ya kuwa jua hapa huyo nikimpatia fatwa hii, nikimpatia maelezo haya, nikamuonesha kwamba hili ni sawa, namzamisha huyu, namdidimiza, namtumbukiza katika moto wa Jahannam. Lakini ikawa atalifanya lile kulingana na maslahi yake, pale atakuwa ni dhalim katika waliodhulumu, na itakuwa ni dhal katika waliopotea na waliopoteza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitolea kemeo kubwa hilo katika Qur'ani akisema, wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, watajua wale ambao wamedhulumu ni marejeo gani ambayo watayarejea siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Usidhanie wala usifikirie wala yasipite katika mawazo yako ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na yale yanayofanywa na madhalimu, si lingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatia muhula akiwachelewesha kwa siku ambayo mato yatakodoka, mato yatatoka, mato yatashangaa. Yani itakuwa mtu hana njia ya kuweza kujitetea siku ambayo ni mzito. Kwa hali kama hini, ikawa kuna mifano mema mingi kwa wanavyoni ama kwa wasomi ambao ni wacha Mungu. Wakati wakizungumza na amati nas, walikuwa wao hawawazungumzii mambo ya vipengele vya rukhas, mambo ya kusahilisha katika dini, kwa sababu wao waelewa zaidi ya kuwa katika Uislamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema, man waqa'a fi shubuhati waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yaqa'a fihi. Yoyote ambaye ataingia katika mambo ya shubha, mambo ya udangamanifu, mambo ambayo hukumu zake haziko wazi kama halali na haramu, basi atakayeingia katika shubha moja kwa moja aingie katika haramu. Mfano wake ni kama mfano wa mtu anayechunga wanyama katika mpaka. Yule yatarajiwa kwa haraka upesi wanyama wake kuweza kuruka mpaka kama ule na kuingia katika shamba ambayo si haki yake wala si haki ya wale wanyama kula, ikawa amewalisha wanyama wake malisho ama nyasi za haramu. Kwa hivyo linalotakiwa kwa msomi ni uelewe ya kuwa kwanza wewe ni kiungo muhimu katika jamii, katika dunia kama hini wewe ni kiungo muhimu. Na kwa kuwa ni kiungo muhimu, tahadhari usije ukawasababishia watu kwa kupata picha mbaya kwako wewe na wao wakafanya yale unayoyafanya maovu. Usio ukawa ni sababu ya mazungumzo yako ambayo utayazungumza kwa kuyazungumza mambo ambayo yatawapatia amatun nas, watu wa kawaida, kuweza kupata vipengele vya kufanya wanaoyataka katika ulimwengu wao, kwa kuichefua dini yao na kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Bal kuwa kama waliotangulia waliokuwa ni wacha Mungu ambao walikuwa na misimamo katika dini, na katika kuzungumza kwao da'wa yao ilikuwa hawazungumzi mambo ya rukhas, mambo ya kutoa ruhusa katika dini, bal walikuwa wakielezea watu mambo ambayo yatakuwa ni yenye kuwafanya waweze kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikemea sana kwa mtu ambaye atakuwa amejivisha na nguo ya elimu na ikawa elimu yake si ya uhakika, ama amejivisha na nguo ya elimu lakini haitumii elimu yake, kama hadithi tuliosoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema, man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad min Allahi illa bu'da, yoyote ambaye atazidisha elimu wala hatazidisha uongofu, yani kila akisoma yeye huzidi kupotea, kila akisoma huzidi kufanya makosa, ndio hiyo lam yazdad huda wa lam yazdad huda, wala asizidishe uongofu, basi huyo lam yazdad min Allahi illa bu'da, hana anachokizidisha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala illa ni kuzidi kujiweka mbali. Bimaana yatakiwa uelewe ya kuwa wewe ukiwa ni msomi Umewekwa katika daraja ambayo hakuwekwa mwingine yoyote katika wanadamu wa kawaida. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa ajieleza kupwekeka kwake kwa kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake, alieleza wenye kushuhudia hilo ni watu sampuli tatu. Pana shahada ya kwanza ambayo yashuhudiwa na yeye mwenyewe Mola, ambayo hii ulama waita ni shahadatu dhati lidhat ama bidhat. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujishuhudia kwamba yeye ni mmoja aliyepwekeka, hana mshirika. Kisha akaeleza na shahada ya pili, nao ni shahadatu mushahada, shahada ya kushuhudiwa, ya kuonekana. Na shahada hiyo aliwaweka katika daraja hiyo malaikatur rahman, yani malaika wako na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao wachukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu ameweka karibu na yeye, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ya kuwa hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lolote na hufanya walioamrishwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka shahada ya tatu, nao ni shahadatu ilmin, shahada ya elimu. Na katika shahada hiyo hakuna mwingine aliyewekwa wa kuthibitisha kwamba Mungu ni mmoja ila ni mtu ambaye ni msomi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Mosi. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa aeleza daraja na kwamba yeye ndiye anayeinua watu daraja, basi wasomi aliwaweka katika maelezo spesheli ambayo yani maelezo ambayo ni khas, yamewahusu wao peke yao, hakuna mwingine anayeshiriki. Wakati aliposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuliza kwa njia ya kukanusha ya kuwa hawalingani wala hawawi sawa wale waliosoma na wale ambao hawana elimu. Yani watu wa kawaida hawawezi kuwa ni sawa na watu ambao ni wasomi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati alipokuwa azungumza mirathi ya mitume hurithiwa na nani, wakati aliposema kwamba mitume hawarithiwi dirham wala dinar, mitume hawarithiwi pesa, walichokiacha ni sadaka kwa umma. Ndio itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwamba mitume wakiondoka nguo zao, nyumba zao, mali yao huwa ni sadaka kwa umma, watu wao hawarithi. Yani katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahusisha kwa mitume peke yao ni kutorithiwa mali yao. Mitume wanachorithiwa ni hurithiwa elimu, elimu ambayo itakuwa ni ad-da'wa ila Allah. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa awaeleza na awazungumza watu ambao ni mawarithi wa mitume alayhi wasalam, alisema kwamba hakuna wengine isipokuwa ni al-ulama. Wakati aliposema al-ulamau warathatul anbiya innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warithu al-ilma faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alieleza ya kuwa wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala anapomtakia mja wake kheri, basi humfahamisha katika dini, akampatia elimu. Kwa hivyo yote haya hayafichamani kwa msomi. Yani wewe msomi, yote haya waelewa kwa kuwa ni mambo na ni daraja na ni sifa ambazo zimekusanyika kwako wewe, ndio ukawekwa kwamba katika jamii wewe ni kielelezo chema, ni picha, watakiwa uwe ni picha mzuri ya kuigizwa na watu, uwe ni picha mzuri ambayo watu watakuigiza, wala usio ni picha mbaya ambayo itasababisha kuleta tafaruki kati ya watu, kuwafanya watu wapondoke na waache njia ya haki, wapondokee katika njia ya upotevu, ukawafanya watu waweze kuacha ya halali wakashika ya haramu, ukawafanya watu wazidi kumsahau Mungu badala ya kumkumbuka Mungu. Na ndiyo Wakati tukielezewa khutba ama mawaidha ambayo yalikuwa yakitolewa na ulama rabbaniyin, wanazuoni ambao ni wacha Mungu waliomlekea Mungu, basi yale maneno yao kabla ya kuzungumza ilikuwa hali zao tayari zazungumza na watu waelewa lugha ya hali yao kabla ya kusikia lugha ya makali yao, lugha ya maneno yao. Yani lugha ya vitendo vao ilikuwa vaeleweka zaidi na yafahamika zaidi hata kabla ya kuzungumza kwa ndimi zao. Walikuwa wakisimama wakizungumza, basi ni machozi yataturizika katika macho ya wanaowasikia na nyoyo kulainika na kwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kurudi kwa Mwenyezi Mungu haraka upesi. Mfano wa kina Sayyidi Abdul Qadir Muhiddin Abdul Qadir al-Jilani, ambaye alisilimisha wengi katika Mayahudi na katika Manasara, na akawafanya wengi waweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubia. Asafiri siku hiyo katika njia ya elimu, akapambana na majambazi njiani, na hali yako ni mtoto mdogo bado ainukia katika elimu. Majambazi ikawa kila mmoja auliza, kuwauliza wale waliowashika, waliowakamata, wewe una nini katika mfuko wako? Ilipofika kwake yeye Sayyidi Abdul Qadir al-Jilani, akamwambia mimi nina dirham kadhaa katika mfuko wangu, toa hizi hapa, huna nyingine isipokuwa ni hizo, sina nyingine isipokuwa ni hizi. Yule akashangaa, anayemuuliza akamwambia, mbona hukutumia lugha ya kudanganya, angalau nyingine ukazificha, na hali yako wewe ni mtoto bado wainukia katika kutaka elimu? Akamwambia, mimi nilimwahidi Mungu wangu na nikamwahidi mamangu, wazazi wangu, ya kwamba hakuna siku katika maisha yangu mimi nitazungumza urongo. Neno kama lile likamwathiri yule ambaye ni mtumishi wa mkubwa wa majambazi. Machozi yakaturuzika, moyo wake ukalainika, na likapelekea amwendee mkubwa wake, akamwambia, njoo, kuna habari kubwa hapa nitaka uzisikilize. Akamwita, akaenda. Alipofika akamwambia, huyu kijana ana dirham kadhaa, ana pesa kiasi fulani katika mfuko wake, na la ajabu ni kuwa nimemuuliza kwamba si ungelificha nyingine nyingine ukazitoa. Akasema kwamba yeye amemwahidi Mungu na amemwahidi mamake, ama amewaahidi wazazi wake kwamba yeye katika maisha yake yote hatakuwa ni mwenye kuzungumza urongo. Basi wale quta'u tariqi wote, majambazi wote waliokuwa wawakatia watu misafara yao, wote wakawaregeshia watu haki zao na wakatubia kwa Mola wao na wakawa ni katika wafuasi wake. Hakadha kanu, namna hii ndivyo walivyokuwa. Walikuwa ni ulama rabbaniyin. Wakati wakizungumza, basi maidha yao yapenya katika nyoyo za watu. Watu wa kawaida wa kuhitajia wewe msomi, tizama utaangukia katika hali gani. Ima uishi katika ile hali ya kwanza katika sampuli tatu za wasomi, nayo ni msomi ambaye katika usomi wake hatarajii chochote, hatarajii kusifiwa wala haogopi kulaumiwa. Yeye atizama misimamo ya sawa ni ipi. Kusoma kwake na kusomesha kwake, kulingania kwake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili ya Mungu na mtume wake, si kwa ajili ya kitu kingine chochote. Aidha uwe katika daraja hiyo, ama uwe katika daraja ya pili, kwamba kunao wasomi ambao nia yao ni dunia, lakini huja wakajilaumu katika nyakati fulani kwamba hii nia mimi nilionayo ya kukusanya kusanya takataka za kidunia, tajiri huyu aniite, tajiri yule anipende, nimpindue yule katika cheo kile, sijui kiongozi fulani anikurubishe katika kikao chake, hiyo mimi ni mshauri wake. Huwa akijilaumu asema hii nia hii haiendi sambamba na usomi. Aidha uwe katika hii daraja ya pili, asa pengine kwa kule kujilaumu nafsi yako henda ukarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini usikubali, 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 usikiri kabisa, usikubaliane na hali ya tatu, nao ni hali ya msomi ambaye nia yake yeye ni dunia, si Mungu. Elimu yake yeye huitumia kwa ajili ya dunia, kisha baada ya kuwa hana ikhlasi katika elimu yake, yani si kwa ajili ya Mungu, ajiona kwamba mbele ya Mungu yeye ana daraja kubwa kwa sababu ana elimu. Hii ni hatari. Huyu ni katika wale ambao Bwana Mtume Muhammad alituogopea zaidi sisi ummati wake kuliko hata huyo Dajjali mwenyewe.
Huyu haitarajiwi kutubia kwa sababu yeye hayaoni yale makosa ya nia yake. Yeye aona uzuri wa elimu alionao na daraja ya wasomi zilizozungumzwa katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi talabatul ilmi, na Mwenyezi Mungu atuhakikishie daraja hiyo ya talabatul ilmi, na wasomi wetu Mwenyezi Mungu atuafikie wote, tuwe tunaoyafanya iwe ni kwa ajili yake, si kwa ajili ya pato, wala si kwa ajili ya mtu, wala si kwa ajili ya cheo, wala si kwa ajili ya sifa, bal iwe ni kwa ajili yake, lillahi wa fillahi wa ala Allahi wa min Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika hayo, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.